Ngoja kwanza. Muthe. Ni atia? Mbeca nĩ cioneka. Rĩu mũthiĩ mũrĩhe na mũthiĩ mũthike mwana. Athikwo kũ? Murera. Wĩna pastor wa kũmũthika kana ngũhe? Ndũrĩ? Nĩ ngũkũhe pastor amũthike. Ũkwendaga athikwo rĩ? Tiga kũrĩra. Ũkwendaga athikwo rĩ?
Kuma rũciũ rĩ, no menye ingĩheo namba ya ũrĩa tũgũthikana haha.
Eh. Ũyũ mwari na ũyũ nĩwe mũgũthiĩ nake mũrĩe thibitarĩ, mũcoke mũbange mũthenya wa kũthika, tũkũmũthika. Ithuĩ gũkũ tũtiũragia mũndũ umĩte kũ. Ĩĩ, ona tũtingĩkũingata tondũ wa thĩna waku, tũgũthika.
Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Peter Ng'ang'a Mungai. Na huyu amelala hapa ni mtoto yangu. Anaitwa David Ng'ang'a. Na huyu amekaa miezi 3 moshari. Nilijaribu kuomba usaidizi mpaka ikanishinda. Watu wakiwa nasema hakuna pesa. Kila mtu anasema hakuna pesa. Sasa mimi nikaa chini nikaomba Mungu kama wiki mbili, saa 9 usiku nakaamuka masaa 2, na Mungu alipanua njia, kanionyesha njia. Hata hii kanisa bado enda siku moja, hiyo ilikuwa siku ya kwanza. Lakini Mungu alinipa nguvu kunionyesha mahali nitaenda na mahali nitajisaidia. Nitasaidiwa. Wakati nilifika huko, nikaambiwa ningoje Bishop amalize kazi anayofanya, sababu kulikuwa kuna watu wagonjwa na yeye alikuwa anahudumia hawa watu. Nikaona mimi sitangoja, nitaenda tukutane. Wakati aliniona alinikaribia, kaniuliza habari, nikamuuliza, nikamwambia mzuri, nikajibu mzuri. Nikatoa picha ya David Ng'ang'a, nikamwambia mimi Bishop nina shida. Kabla nimueleza aliniambia mwenyewe, hata sijaona huyu ni mtu iko moshari na wewe mwenyewe umeshindwa ni kumtoa huko. Nikamwambia ndio. Akaniambia ni pesa ngapi inaweza kumaliza hii kazi. Nikamwambia mimi naona ni kama 100,000. Akaniambia hata nisaidia kesho, hata kama wewe sikujui na ukujagi hapa, sisi hatujali hiyo, mimi nitakusaidia kabisa. Nakaa hapa chini niendelee na kukusaidia. Alibunga kazi hiyo ya kanisa, akaanza kuchangisha pesa. Alikuwa anaitisha pesa na yeye ndiye alikuwa na hesabu mpaka ikabika pesa nilisema shilingi 100,000. Sikuamini. Akaniuliza kama mimi niko na pesa, nikamwambia hapana. Akaniuliza unataka namna gani? Unipe pasta. Akanionyesha mimi pasta, hata kama simjui jina, lakini kwa uso siwezi kumpita njia. Akaniambia mtaendelea na huyu, mtaongea maneno yenu na huyu mpaka mumalize. Tukaongea na pasta, tukapanga mambo, akaniambia mazishi ni ya Friday. Kaniambia, na sababu hapa mbele nilikuwa naambiwa ni wengi. Kabla nionane niende huko, nimeonana pasta kama watatu. Wananiambia mazishi ni siku fulani. Nikimuuliza ananiuliza umepata pesa? Nikamwambia si mimi nimekwambia maneno yangu. Wananiambia ai, tugoje. Ambia watu mazishi si ya siku hiyo. Nikamwambia sasa nimeshawaambia watu tafanya. Akaniambia hapana. Au wewe iko na pesa? Akamwambia bado pata pesa. Kaniambia sasa Sijui utafanya nini sababu hata mimi bado pata. Sasa hiyo mambo ikawa namna hiyo, ikawa namna hiyo, naona hii mambo inakaa sana, ndipo niliona Mungu akanionyesha njia ya hawa. Na nilienda mpaka kanisa yao. Hata mimi kanisa yao nikuuliza, niliuliza. Si ati nilienda sababu ya kujua hawa, hapana. Ni Mungu alinionyesha, sababu mimi nijua Mungu lazima ataonyesha mimi njia. Hata wakati niliamka asubuhi, nilimwambia huyu bibi yangu, mahali nitaenda, nitaenda na Mungu. Na ikiwa kuna watu ya Mungu, nitapata mtu ya Mungu na atusaidia. Hakuamini. Wakati nilimwambia na simu nimepata mtu ila nilikwambia na amekubali kunisaidia, alishangaa sana. Na ndipo naona tuko hapa. Ningetaka kusema watu wote ni wa Mungu na tunahubiria, tuna mambo ya Mungu kanisani. Lakini bila nimegundua kuna watu wanaenda kanisani sababu ya mambo fulani, lakini sio ati ni wakusaidia au kuja hapa na maneno yako waichukue, unless huwa unakwenda huko kanisa na unasoma huko. Huyu bishop aliniambia sisi hatujali wewe unakuja kanisa hapa au hukujali, mimi nitakusaidia mpaka dakika ya mwisho. Na ndio kweli huyu hakudanganya hata dakika moja, sababu ni kweli anafuata na akanionyesha njia na vile nitafanya, na ndipo naona tuko hapa. Mimi naweza sema asante sana kwa kanisa na Mungu awabariki, na nitakuwa tukishirikiana na nyinyi mpaka wakati wa mwisho wangu. Asante sana. Asante. Siwezi ongea sana. Asante.